Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo nilikwambia kwa upekee kabisa nitakufundisha ile siku ya sita ya uumbaji wa Mungu. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Ninakushukuru kwa maana ulimuumba kwa sura na mfano wako. Mfungue ili ajitambue, ajue kwamba yeye ni wa sura na mfano wa kwako, katika jina la Yesu, amen. Kwa siku ya sita Mungu aliumba vitu vyote vya nchi kavu, mimea, wanyama na vyote, lakini kwa upekee sana 26 na 27 na 28 Mwanzo sura ya kwanza anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Siku ya sita baada ya kuumba vitu vyote Mungu alivyomaliza, sasa akaumba mtawala wa vitu vyote ambaye ni mwanadamu. Na mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, sio kwa muonekano huu wa nje, kwa sababu Mungu ni roho, anaweza kuishi popote, kwa maana Mungu wetu ni roho, yupo kila mahali. Sura na mfano wa Mungu tunayozungumziwa ni ule uwezo wa mwanadamu kuendeleza uumbaji wa Mungu. Kwa sisi wanadamu, ile uwezo wa kuumba tumepewa. Unaweza kuumba chochote, penda ni kwa maneno yako au ni kwa viungo vyako ambavyo Mungu amekupatia. Lakini wengi tunashindwa kuumba chochote na kutengeneza chochote kwa sababu ile nuru ya Yesu Kristo haipo ndani ya maisha yetu. Nuru ya Yesu Kristo ikiingia ndani ya maisha yetu inaweza kukuangaza na ukaumba chochote. Wenda ni ugonjwa ambao unatesa maisha yako, kwa nuru ya Yesu Kristo unaweza kuamuru huo ugonjwa na ukaondoka. Lakini kumbuke, mwanadamu tulifanywa kwa pekee, vyote vilitamkwa. Mungu alisema kitu fulani kitokee. Yesu Kristo ambaye ndiye muumbaji wa vyote akawa anatengeneza, lakini kitu fulani pia kitokee hivyo hivyo. Mwisho wa vyote kabisa, Yesu akakaa kabineti pamoja na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wakamuumba mwanadamu kwa sura na mfano wa Mungu. Wewe ni wa sura na mfano wa Mungu. Ishi kama mtu wa sura na mfano wa Mungu, na kwa namna hiyo unaweza kuzalisha chochote kwenye dunia hii kikawa na matokeo mazuri. Mungu akubariki.